Gaslit. I honestly feel like I'm being gaslit because there's no way mimi nikijaribu kufanya job alafu na jamaa na make like 500 400 per day, na kuna mjamaa ana make 500 400 per day na mimi tunafanya naye kazi hapo hivyo. Jamaa kuna almost 45 years old, ako almost 45 years old, has been working this job from 1998, so has been earning 500 shillings per day, has a family, pays rent, pays for school fees and has six kids. There's no way mnani gaslight. Juu naweza kuwa ni mimi najifanya na niko lazy kwa sababu pesa zenye mimi najitafutia si ati nataka kwenda kulipa rent mahali, si ati nataka kunini, bado niko kwa mzazi, hakuna mahali kwa mzazi amenitoa anytime soon. But there is no way this person has been working this job from Monday to Sunday, 500 shillings per day, has a family, pays rent, has lives for food, anaachanga watoto wake wakule pesa za snacks the whole snacks zile that bob 10 bob 10 bob za kula mandazi saa 10, saa 4 asubuhi, saa 4 ama ukule jioni, whatever, ama ukule crisps ukitoka shuleni. Hiyo there's no way kuna kitu yenye mniambii bana. Explain yourself, bana. The only thing that is worse than that ni hizi biashara zenye zinakonga mall zimefunguliwa the whole day, ati mnataka kuniconvince zina making 500 and they only need 7 customers a month. Wewe msijaribu kuniconvince. Something is not right. Maybe I'm being gaslit, maybe something is not right, ama ni mimi sijui kutumia pesa yangu, sijui kujibudget vizuri, but there is no way, there is absolutely no way, considering 400, si ndio? 400 400 hapa nafaa nitoe lunch ya store, ndio unisiulize mbona cha lunch ni so madhe analipisha hivyo kwa sababu hii base iko na traffic mingi. Chai moja ni 30 bob, mandazi ni 30 bob, hiyo ni 61, 60 imeisha. Hiyo ni bibi yako yote imeisha. Haya, fare peak hour 70 kwenda 70 kurudi, hiyo imeisha. 400 unabaki na 80 bob kwa mfuko, na unataka kuniconvince huyu jamaa anakuanga na familia na watoto na bibi na anaendanga ushago every Christmas na somehow wanakulanga nyama na somehow wanakulanga. There is no way, there is no way. I am definitely being gaslit.